Huyu ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara Vijijini, Erica Yegela. Watumishi wa halmashauri hii wao wanamwita mama wa maono. Na hapa ni sekondari ya Sabodo High School, sekondari ambayo ni shule pekee ambayo ni ya kidato cha 5 na cha 6 katika halmashauri hii. Je, walimu wa shule hii wanazungumziaje hali ilivyo katika eneo hili?
Kwa majina yangu ni Mwalimu Cyprian Vincent Mkali, ni mwalimu wa shule ya sekondari Mustafa Sabodo, lakini vile vile ni mwalimu wa ujenzi. Na eneo hili tulipo ni eneo la mradi wa ufyatuaji wa matofali ya halmashauri, kwa jina lingine ni benki tofali ya halmashauri. Mradi huu ni maono ya mama mkurugenzi, Mama Erica Yegela. Aliona gharama ambazo shule na miundombinu mingine ambayo inajengwa kwenye halmashauri inatumia gharama kubwa ya matofali. Kwa hiyo akaja na maono yake, sisi kama Mustafa Sabodo Sekondari tukayapokea na tunamsaidia kuyatimiza ili kupunguza zile gharama ambazo yeye kama mama maono ameziona.
Umeeleza mama wa maono ameona na nyie mnasaidia na mnaendelea kuona na kufanya.
Ndio.
Tofali hizi zimesaidia wapi na wapi zaidi hapa Mustafa Sabodo High School?
Asante sana. Kwanza tofali hizi zinajenga ofisi za halmashauri ya Mtwara Vijijini. Unajua baada ya awamu ya 5 kuingia madarakani ikalazimisha kwamba ofisi za halmashauri zihamie katika maeneo husika, na miongoni mwa ofisi ambazo zimehamia katika halmashauri husika ni hii ya Mtwara Vijijini. Lakini mkurugenzi alipofika hakukuta ofisi zile zilizokamilika. Wanatumia majengo ambayo yaliandaliwa si kwa ajili ya ofisi za halmashauri. Kwa hiyo baada ya kuona hayo maono ya kujenga ofisi, na moja kati ya faida ya hizi tofali ni kujenga ofisi za halmashauri ambazo tayari mradi wake unaendelea kule Mkunwa. Kwa hiyo tofali hizi zinajenga ofisi za halmashauri ya Mtwara Vijijini, lakini vile vile kuna shule inaitwa Kitere Sekondari, kuna bweni pale limejenga kwa kutumia hizi tofali. Vile vile kuna shule ya Nanguruwe Sekondari, kuna bweni pale linajengwa kwa kutumia hizi tofali. Kuna zahanati ya Likonde imejengwa kwa kutumia tofali hizi za benki tofali ya halmashauri iliyopo hapa Mustafa Sabodo Sekondari. Lakini kuna shule ya msingi na Manjele, tofali zimetoka hapa hapa hii benki tofali ya halmashauri. Iko miradi mingi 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 sana ya halmashauri ambayo inajengwa kwa kutumia hizi tofali.
Maono haya ni kwa ajili ya nini? Ni kupunguza gharama za nini? Au kuna jambo gani ambalo mnafikiri na nyie mmeyapokea maono haya kwa sababu kuna jambo ambalo mnaliona kabisa kwamba ni sahihi kabisa, badala ya kununua ulayani muwe na benki tofali hapa?
Asante sana. Kama nilivyotangulia kusema kwamba ni maono ya mkurugenzi kutokana na gharama ambayo halmashauri ilikuwa inapata na miradi ambayo ilikuwa inaletwa na serikali, kutumia gharama kubwa sana kununua tofali. Na ukiangalia jiografia ya Mtwara Vijijini, tofali zilikuwa zinapatikana pale mjini manispaa, ambayo ni mbali kidogo ukilinganisha na mazingira ya Mtwara Vijijini. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo mkurugenzi amevifanya ni kupunguza gharama ya miradi. Kama kwa mfano tofali ilikuwa inanunuliwa 1800, 1700, wakati mwingine hata 1900 huko mjini kulingana na wakati. Lakini licha ya bei kuwa juu, ubora wake ulikuwa hatuwezi kucontrol. Lakini hapa tulipo tuna control ubora kwa sababu tunazalisha wenyewe, tunamsaidia mama kuzalisha tofali. Kwa hiyo tunaangalia na ubora pia, kwa sababu tunajua hizi tofali zinajenga miradi ya halmashauri. Kwa hiyo hatutaki kumwangusha mama.
Pia nimshukuru sana mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Mtwara kwa ushirikiano mkubwa ambao alitupa katika ujenzi wa haya madarasa. Na nashukuru ujenzi, nashukuru umeshakamilika tayari, na naishukuru sana serikali kwa mara nyingine tena na walimu wenzangu ambao tumeshirikiana katika kuhakikisha huu mradi unakamilika.
Madarasa nayaona madarasa mawili hapa yanachukua wanafunzi wangapi?
Ndiyo. Madarasa mawili, kila darasa moja linachukua wanafunzi 40. Kwa madarasa mawili yatakuwa na wanafunzi 80.
Hivi karibuni wanafunzi wa kidato cha 6 naona sasa wanaingia na nimeliona bweni pale.
Ndiyo.
Nini unachokizungumza sasa kwao na kwa wazazi na Watanzania wanakusikiliza?
Kwa sasa wanafunzi na wazazi wajiandae Kupata huduma ya elimu kutoka sekondari ya Mustafa Sabodo ilikopo halmashauri ya Mtwara. Sisi tumejiandaa vizuri na kama unavyoona serikali imetuwezesha madarasa ili wanafunzi wasome katika mazingira mazuri. Kwa hiyo kazi kubwa ya wazazi ni kutoa ushirikiano kuhakikisha wanafunzi wao wanakuwa vizuri, wanawaandaa vizuri kuja hapa shuleni. Serikali imejiandaa vizuri kuwapokea na sisi tupo tayari kuwapa huduma ambayo inatakiwa, ambayo ni kuwapatia elimu. Kwa hiyo wazazi na wanafunzi wajiandae kuja kusoma katika shule ya sekondari Mustafa Sabodo iliyo halmashauri ya Mtwara, mkoa wa Mtwara, na nawahakikishia wawe na amani, tumejiandaa vizuri.